Ya kwamba siku za mume wako zinaisha kudunia. Wewe nini yenye inafanya ukusudi uishi? Kwa nini hauwezi kujiachilia kwa mikono ya Mungu? Ujiachilie kwa mikono ya Mungu kusudi Mungu akutengeneze, akufanye kuwa chombo chake, utumike sawasawa na mapenzi ya Mungu, utumike sawasawa na vile Mungu anataka. Umwambie Mungu, niko hapa, nataka unitumikishe, tumika na mimi Bwana, mapenzi yako ifanyike juu ya maisha yangu. Ujiachilie kwa mikono ya Mungu. Sasa una shida zenye unapitia ndani hazitalifanya wewe uishi leo. Tuko tunaona watu ambao anagonjwa tu pressure kidogo tu pa probleme kidogo tu pa na pale pale anakufa. Mbona wewe kunakutana na maprobleme, lakini unazitambuka zile maprobleme na unaendelea kuishi, na watu wenyewe wanakuona nje, wanaona una afya nzuri, wanafikiri ya kwamba hauna problem, kumbe ndani ya moyo wako kunajaa maproblem. Haujue kwa nini Mungu anatuliza na mwanga maji ndani ya presha yako. Kwa nini Mungu anakupatia uishi tena siku mbili siku tatu katika dunia? Umwambie Baba, niko hapa, ninakubali kukutumikia. Alafu tulisema ya kwamba shabaha ya Yesu kufika kwa dunia ni kufanya reconciliation au mapatano mapya na mwanadamu pamoja na Mungu. Na katika ile mapatano mapya Mungu pia akapatanisha na udongo na mazao na kila kitu na ufugo na makazi, kila kitu akaikonekte na mbingu, na akaachia responsibility kwa mwanadamu. Nasema mbingu ni mbingu za Baba, lakini dunia ameipea wanadamu. Ni kusema ya kwamba Mungu ametupatia dunia. Kwa hii dunia tukasema ya kwamba Mungu alipoweka Adamu na Eva katika bustani akawaambia mulime na mtunze. Na sisi tumebakia katika dunia, inabidi tulime na kutunza hivi vyote vyenye tuko navyo katika hii dunia. Kama tutaitunza namna gani? Tutavitunza kwa ajili ya utukufu ya Mungu. Unapovala suti yako, vaa hayo mzuri kwa sababu ya utukufu ya Mungu, haiko kwa sababu ya kujionesha, haiko kwa sababu ya kujitamanisha, sababu kuna wengi ambao walikufa wakaacha masanduku ya maveste na hawakuwazika nayo. Kwa nini wewe bado ungali unaivaa? Ni kwa ajili ya utukufu ya Mungu. Vyote uvitawale na uvitunze na utumike, tumika kwa sababu ya utukufu ya Mungu, sababu Mungu amekutia ndani ya shamba, ndani ya bustani, yaani dunia. Hakuna nafasi nyingine kwenye utabarikiwa isipokuwa kwa dunia. Usingojee kubarikiwa mbinguni, usingojee kuvala bijou ya oro mbinguni, lakini uvae bijou ya oro hapa hapa kwa dunia. Sa Mungu amekuweka katika bustani hii. Bustani ndio itakukulisha, utaishi pia kwa hii bustani. Lakini dunia imeshambuliwa, dunia imeshambuliwa. Kwa nini? Sababu mbingu zikasema ya kwamba ole ya ulimwengu, maana ule adui ametupwa katika dunia. Hey, tumeshambuliwa, tumeingiliwa dunia enye Mungu ametupatia, tupatie ndani, tuishi ndani, tulale pie, tutembee na magari mazuri mazuri, lakini tena shetani akatupa katika dunia. Mbingu zikasema ole ya ulimwengu, maana adui ametupa kule. Ni kusema enye Mungu ametupatia, lakini kuna mpingamizi, kuna vita ambavyo shetani anafanya kwa ajili ya watu wa Mungu wasiishi mema ambayo walioachiwa na baba yao. Mema iko na haiombe kwenda kwa waganga au kwa wafumu kusudi uipate. Mungu alishakasinya ordonnance, Mungu alisha kusaini ya kwamba wewe Kubarikiwa ni hapa kudunia, vyote viko. Na ndio maana tulisema hivi ya kwamba kusudi tujimultiplie au tuongezeke katika hii dunia, tunahitaji Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi, hamutaweza mpaka mnapata nguvu, mwende Yerusalemu. Akawatuma Yerusalemu wapate nguvu. Wakati Roho atakuya kwao, watapata nguvu ya kuhubiri Injili dunia mzima. Na katika ile kupata nguvu, haiko tu ya kuhubiri Injili, na ile nguvu nayo ni ya kukunyang'anyia kwa mikono ya shetani, ya kukunyang'anyia kwa mikono ya maadui. Hakuna kitu kenye kitakuya kwako. Kumbuka maneno nimesema tangu mbele, nimesema ya kwamba Mungu Yesu alikuja kufanya mapatano mapya mwanadamu pamoja na Mungu, na vitu vyote akavipatanisha pamoja na Mungu. Vile vitu vyote ni vya Mungu. Pesa na dhahabu ni mali ya Mungu, lakini sio rahisi wewe mtu ya Mungu kuvipata au kuviona au kuviishi. Kuna vita kubwa ndani ya maisha, na hii imefanya utumishi ya watu wengi imezorota, imeharibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamesahau ya kwamba tuko katika vita. Watumishi wanateseka, watumishi wanalia, na inafanya watumishi wengi wanachanganyikiwa kwa sababu ya umaskini ambayo inawapiga katika dunia. Na mara wanajiuliza, mbona Mungu ulisema ya kwamba vyote ni vyetu, lakini mbona niko nakosa na kiatu, nakosa na nguo, nakosa na hiki, nakosa na hiki na kile. Hii inafanya watumishi wengi wanatoka katika mapenzi ya Mungu kwa sababu ya umaskini. Wanasahau ya kwamba haiko rahisi kuwarashe au kunyang'anya baraka kwa mikono ya adui. Wale wakoma ine wakasema, sisi tukienda mjini Samaria watatua, inabidi twende kwenye maadui iko. Kwenye maadui zako bako ndio kwenye baraka yako iko, kwenye vita iko ndio kwenye baraka yako iko, kwenye wengine wanashindwa ndio kwenye wewe utaweza. Yesu akaambia Mungu, hawa ulionipa ndio hao, lakini si kwamba watoe katika dunia, lakini waache, wachunge tu na ule kabambi, ule muovu, ule adui tu, protection tu, lakini usibatoshe mudunia, babakia humu mudunia. Lakini Mungu ametupatia recommendation ya kutangaza Injili. Utawezaje kutangaza Injili wakati yenyewe unakosa na chakula ya kukulisha watoto nyumbani, wakati ambapo unakosa na nguo ya kuvaa unakosa? Wakati mmoja Mungu akanituma sehemu fulani, ilikuwa mara kwanza yangu kwenda katika mji ule huko Bunia. Nilikuwa nasikia tu habari ya kwamba watu ya huko wanaongea Lingala, na mimi nilikuwa naogopa sana watu wenye kuongea Lingala. Nasema, Mungu, taendaje huko watu wanaongea tu ni Lingala, tena watu ya huko warefu wanene. Nikasema, Mungu, sitaenda. Mungu akasema utaenda. Nikasema sitaenda. Mtoto akagonjwa. Mtoto alipogonjwa, huyu Heritier iko hapa. Huyu Heritier alipogonjwa, Mungu akatuma mtu, mama moja ni mchungaji Nairobi, akafika kumwombea. Wakati alitaka kuanza kuomba tu, Mungu akamwambia usiongeze maneno ya pili, umwambie tu huyu baba aende kwenye nilimtuma. Akaniambia Mungu anasema uende, sijui kama alikutuma wapi, lakini uende kwenye alikutuma. Nikaingia mnyumba mchumba yangu nikafunga sakoshi, sina tike,